Bwana, hii ni Alfa TV, karibu sana. Leo tunakujuza kuhusiana na story ambayo tumekuletea siku za hivi karibuni inayohusiana na barabara ya Mtimbo, wananchi wakizungumza kwa kina kuhitaji uboreshwaji wa barabara yao, kwa sababu wamekuwa wakipitia adha nzito ama adha kubwa ya wao kusafiri kuelekea eneo moja kwenda eneo jingine, kwa maana hata kutoka pale kijijini kwao kwenda kwenye kituo cha afya ni mtihani kwa kutumia vyombo vya usafiri vya moto, kwa maana pikipiki, bajaji, gari, guta na kadhalika. Hapa tumekuja kugonga hodi kwenye ofisi za TARURA na tumeelekezwa kiongozi ama meneja wa TARURA tunamkuta wapi. Hapa unapotuona sasa hivi ni nyumbani kwake mhandisi John Masika ambaye kwa sasa anakaimu nafasi ya meneja TARURA wilaya ya Nachingwea. Tunazungumza naye kuhusiana na habari kubwa juu ya barabara hii ya Mtimbo Nachingwea. Alipoje, nini wanakifanya kama TARURA kwenye kuhakikisha barabara hii inaboreka na inakuwa bora zaidi ya pale awali ilivyokuwa. Anatuambia. Karibu, ongozana na sisi. Mimi naitwa PB Mnyamwezi na hii ni Alfa TV.
Kwa jina naitwa Engineer John Masika, ni mhandisi wa TARURA Nachingwea. Kwa sasa na kaimu nafasi ya meneja wa wilaya. Meneja mwenyewe yuko safari kidogo. Nashukuru kunitembelea nyumbani. Mimi kama mhandisi ni fundi vile vile, kwa hiyo kama ulivyoona umenikuta niko kwenye shughuli zangu za kiufundi. Tunafanya hata kazi hizi za wakati wa weekend, tunafanya kazi zetu za ufundi. Kwa swala la barabara ya Mtimbo, barabara ya Mtimbo tunaifahamu na hoja pale imejitokeza mara kadhaa. Mara ya mwisho tulitembelea kule na mkuu wa wilaya, hoja ile ikaibuka, na sisi kama TARURA tukaichukua ile hoja kwa ajili ya kuitatua. Kwa hiyo kwa bahati nzuri kwenye bajeti ya 24/25 tuliingiza kwenye bajeti kupitia bajeti ya tozo ya mafuta, na mradi ule unajumuisha barabara ya Mtimbo yenyewe inaitwa Mtimbo Mpara kilomita 3, alafu itajumuisha na barabara ya Lupota Chingunduli kilomita 2, lakini na barabara inayoingia kituo cha afya cha Kassim Majaliwa pale Chiora mita 250 kwa maana ya kilomita 0.25. Kwa hiyo ule mradi kwa ujumla wake una kilomita 5.25 na bajeti yake ni milioni 150. Lakini kutokana na maelekezo ya serikali tulielekezwa kutangaza kazi kwa 80% kupitia bajeti ya tozo. Kwa hiyo hii ya Mtimbo Mpara iko kwenye bajeti ya 20% iliyobaki, ambayo wakati wote tukipata maelekezo ya kuitangaza tutaitangaza na utekelezaji wake utaanza. Kwa hiyo tunasubiri tu maelekezo ya serikali hapa ili 20% iliyobaki tutangaze, mchakato wa kumpata mkandarasi ufanyike na kazi ifanyike ile ambayo tulikuwa tumeiweka kwenye mpango. Kwa hiyo barabara hii itafanyiwa matengenezo, kuna kilomita 3 za changarawe, lakini kutakuwa na swala la kufukia lile korongo na kuna ujenzi wa karavati ambalo litayakinga yale maji ambayo yanakuja kuharibu huko, ambayo ndio yametengeneza lile korongo, itayakinga yale maji kuyapeleka sehemu ambayo inastahili, ili barabara yenyewe iwe kwenye ubora ambao unatakiwa na isiathiriwe tena na yale maji ya mvua ambayo yametengeneza lile korongo. Kimsingi barabara hii kwenye mtandao wetu ni bado ilikuwa haijatambulika, lakini kupitia bajeti hizi za tozo na jimbo tunaruhusiwa kufungua barabara mpya, na ndio maana tukaiingiza kwenye bajeti, kwa sababu tunajua kwamba wananchi kule wanapata shida. Ni barabara ambayo inafika mpaka kwenye gara lao. Kwa hiyo kwa hali ilivyo inaleta ugumu wa biashara pale kwenye gara lao. Kwa mantiki hiyo tukaiona ni barabara muhimu kuifanyia matengenezo hata kama haipo kwenye mfumo, lakini kwa kupitia bajeti hii ya tozo basi imeingia, tutaifungua. Mkakati tulionao sasa hivi katika zile 80% zilizotangazwa, tunangoja kuona kama kuna kiasi cha chenji zimebaki Baada ya wakandarasi kuwa wameomba kazi, basi kiasi kile vile vile tunaweza tukaanza kutatua changamoto ndogo ndogo ambazo zipo ili barabara ile iendelee kutumika.
Na kwa kawaida, kwa sababu ya umuhimu wa ile barabara kama ambavyo umezungumza, umeeleza wazi kwamba barabara ile inafika pia eneo la kwenye ule nini ile hala na kwa kawaida tunafahamu wananchi inawezekana wakawa wanaondoa mazao yao kuyapeleka kwenye kijiji jirani, kwa maana wilaya jirani. Mfano kama pale kuna Mtimbo ya Ruangwa zimekaribiana, wakaenda kuuzia huko kukwepa hadha ambao wanapata kwenye ile eneo la korongo ile ya barabara yao. Kama TARURA mmefikiria kwa muda gani inaweza kukamilika barabara ile alau kwa hali ya kawaida, kwa maana ile kuburuza, ili magari, pikipiki na vyombo vingine vya usafiri viweze kutumia barabara ile?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kama nilivyosema, tumeichukulia kwa umuhimu mkubwa ile barabara, na ndio maana nimesema katika ile 80% ambayo imeshatangazwa na sasa mchakato wa kupata kandarasi unaendelea, tutaangalia masalio katika wale wazabuni walioomba, kama kuna masalio kiasi yamebaki, basi tunaweza tukaenda kufanya baadhi ya shughuli ambazo zitaisaidia ile barabara walau itumike hata angalau kwa kusafirisha mazao ya wananchi. Sasa hili zoezi linaweza likafanyika mapema ni kulingana na sasa mikataba na hali ya mikataba itakavyokuwa tayari. Tunajua kwamba haiwezi kuisha mwezi wa 9 huu wote mpaka wa 10 katikati kabla hatujapata mikataba, na walau sasa tukajua kwamba tunaweza tukaenda tukafanya nini. Wakati huo tunangoja sasa kazi mahususi ambayo imelengwa kwenye ile barabara, walau tutaenda kutatua changamoto ndogo ndogo ambazo zitaisababisha ile sasa itumike. Wakati huo tunaangalia tunangojea ile sasa bajeti yake mahususi kwa ajili ya kwenda kuikamilisha barabara hii.
Kama TARURA, nini ambacho mnawaambia wananchi wa maeneo yale juu ya barabara yao ambayo imekuwa kero kubwa kwao kwa kipindi kirefu?
Nashukuru ndugu mtangazaji, ninachowasihi wananchi wawe watulivu kama ambavyo waliibua hoja hii na sisi tukaichukua, na kubwa tulilolifanya ni kuiingiza kwenye bajeti. Hilo tu kwanza ni hatua moja muhimu, imeingia kwenye bajeti, kwa hiyo tunajua sasa inakwenda kutengenezwa. Kwa hiyo wao wavumilivu katika kipindi hichi ambacho sasa tunaendelea na mchakato wa kwenda kuifanyia kazi barabara hii. Tuna uhakika kwamba tutaitengeneza katika viwango vinavyotakiwa na itawasaidia sasa kwa shughuli zao za kiuchumi na shughuli zingine za usafiri na usafirishaji. Wasiwe na wasiwasi. Kikubwa kwamba wajue kwamba bajeti ya barabara ile ipo tayari. Tumetenga milioni 150 ambazo zitafanya kazi hii ya kilomita 5.25 ambayo nimesema barabara ya Mtimbo ni kilomita 3, barabara ya Rupota Chingunduli ni kilomita 2 na barabara ya kuingia kituo cha afya cha Kassim Majaliwa kilomita 0.25. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, wawe watulivu. Sisi tunalitambua swala hili na ndio maana tukaipa umuhimu wa kuiingiza kwenye bajeti ili ifanyiwe matengenezo. Tunaomba tu wawe watulivu katika kipindi hiki ambacho tunaendelea na mchakato wa matengenezo, manunuzi kwa ajili ya barabara ile.